Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo kwenye tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Mwalimu Dennis Mpagaze ambaye anapenda kujiita mhenga wa karne ya 21. Wakati fulani alizungumza akasema, golikipa uwanjani, anapokuwa uwanjani kama kuna mechi, wakati mwingine atajirusha na kuanguka chini mara kadhaa kwa ajili ya kuokoa goli. Wakati mwingine atadaka mipira mikali, mashuti makali kabisa, wakati mwingine hata ya moto kabisa. Na wakati mwingine anahisi kama hata mikono yake inawaka moto. Akasema kwamba wakati mwingine huyu goalkeeper atakula mipira kadhaa ya kichwa mpaka atahisi kama kichwa kinamuuma. Lakini mwisho wa siku mashabiki watamlaumu huyu goalkeeper, watamtukana huyu goalkeeper kwa sababu tu ya goli moja alilofunga. Kwamba hawatakumbuka na kumshukuru kwa mipira mingi sana ambayo ameiokoa, ambayo ingekuwa magoli. Hawatamshukuru kwa mipira mingi sana aliyodaka kwa ajili ya kuokoa magoli. Alafu Mpagaze akaendelea kusema, akasema kwamba dunia yetu hii, ndugu zangu, haina amani kwa sababu wakati mwingine tunashughulika na madhaifu machache ya watu kuliko mazuri mengi ya watu. Maanake tunatazama zaidi madhaifu na tunasahau kuangalia hata yale mazuri ya hawa watu. Ndugu zangu wapendwa, kati ya nyakati ambazo huenda wengi sana au baadhi yetu tunazipenda ni kusengenya, labda na kutafuta makosa ya wengine. Unajua, ukweli ni kwamba ukiamua kutafuta makosa ya mwingine, ni hakika kwamba utayaona mengi tu, mengi sana. Ni kama vile ambavyo watu wakiamua kutafuta makosa yako watayaona mengi sana, mengi sana. Ukiamua kutafuta kwa mfano makosa ya mume wako, utayaona mengi sana. Ni kama vile yeye akiamua kutafuta makosa yako, atayaona mengi sana. Ukiamua kutafuta makosa kwa mfano ya mke wako, utayaona mengi sana. Ni kama vile yeye akiamua kutafuta ya kwako, ndugu yangu, atayaona mengi sana. Ukiamua kutafuta makosa ya mwanajumuiya mwenzako, utayaona mengi sana. Ukiamua kutafuta makosa ya mchungaji wako, utayaona mengi mno. Ukiamua kutafuta makosa ya bosi wako kazini, utayaona mengi sana. Ukiamua kutafuta makosa ya wafanyakazi wenzako, utayaona mengi sana. Kama vile wao wakiamua kutafuta yako, watayaona mengi mno. Ukiamua kutafuta makosa ya wazazi wako, ya mtoto wako, utayaona mengi sana. Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja, kwamba mara nyingi sana unaona kile ambacho umejiandaa kuona. Mara nyingi sana utaona kile ambacho unataka kuona. Kwa hiyo inategemea sana wewe unataka kuona nini. Kama unataka kuona mema na mazuri, utayaona mengi sana. Ila kama unataka kuona mabaya, pia utayaona mengi sana. Sasa ni rahisi sana kusema na kufikiri kuwa wengine ni wabaya kuliko sisi. Ni rahisi sana kufikiri kwamba wengine labda ni waovu sana kuliko sisi. Wakati mwingine ni rahisi kufikiri kwamba wengine wamepotoka kuliko sisi. Hata ni rahisi kufikiri kwamba wengine ni wabaya kuliko sisi au wana roho mbaya kuliko sisi. Wakati mwingine tuna ile hali ya kujiona kuwa ni bora kuliko wengine, kuona kwamba huenda unastahili zaidi kuliko wengine, kuona kwamba labda wewe unastahili kupewa favor fulani kuliko mwingine, au sio huyu mwingine. Kwa mfano, mwingine akipandishwa cheo unapata shida, unaona kama wewe ungestahili zaidi kupandishwa cheo kuliko yeye. Na ili kuonyesha ulistahili zaidi kuliko yeye, wakati mwingine unajaribu hata kueleza udhaifu wake na kwa nini hafai kuwa hapo, kwa nini hafai kupandishwa cheo.
Wakati mwingine ukiona mtu anasifiwa kidogo, unapata shida, maana unaona wewe ungefaa zaidi, na huenda hata unajaribu kusema maneno mabaya hapo au hata ya uongo kabisa, ili tu kuonyesha kwamba hakustahili kusifiwa hivyo, ila wewe ndio unastahili zaidi. Sasa ndugu zangu, kama ukiona unashawishika au ukishawishika kujiona bora kuliko mwingine, au hata ukatumia huko kujiona kwako bora kama fimbo ya kuwachapia wengine, maana yake kama ukiona unapenda kutoa hukumu haraka sana dhidi ya wengine, au ukiona uko mwepesi sana kuhukumu pindi unaposikia tu chochote cha mwingine, au ukiona unapenda kutangaza au kutoa hukumu juu yao, naomba nikuulize maswali machache kabla hujatekeleza hilo jambo. Hebu tafakari maswali haya. Swali la kwanza ambalo ninapenda kukuuliza ni hili kwamba je, unajua habari nzima? Kabla hujahukumu, unajua habari nzima? Unajua habari kamili? Can you read hearts? Hicho unachokitolea hukumu, hivi unakijua? Do you know the whole story? Au na wewe umesikia tu? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo nikuulize kwamba je, una uhakika kama ungekuwa ni wewe umekutana na hiyo hali aliyokutana nayo huyo mtu ambaye unamhukumu, una uhakika kwamba wewe ungebaki salama? Una uhakika kwamba usingeanguka? Hivi ungekutana na hiyo hali ambayo huyo unayemhukumu amekutana nayo, una uhakika wewe ungebaki salama? Au labda una uhakika ungepita kwa ushindi hapo? Hivi ungekabiliwa na shida na hayo majaribu ya huyo mwenzako ambaye unamhukumu na kumsema, hivi ingekuwaje? Nini kingetokea? Hivi usingeanguka kweli? Usingeishia pabaya kweli? Swali la tatu ambalo ninapenda kukuuliza, je, huoni kwamba ulipaswa kuwa mnyenyekevu na kumshukuru Mungu sana kwamba hiyo hali au hilo jaribu halikukupata wewe? Maana huenda labda ingekuwa mbaya zaidi. Na jambo la nne ambalo ningependa kukuuliza, je, hivi unaamini katika neema ya Mungu? Unaamini kwamba neema ya Mungu inaweza kumbadilisha huyo mtu unayemwona kuwa ni mbaya, unayemwona kuwa ni mwovu, akaongoka na akawa mwema sana? Sasa kumbuka, neema ya Mungu na huruma ya Mungu ni kubwa mno kuliko hata mapungufu na madhaifu unayoyaona kwa mtu au kwa watu. Neema ya Mungu na huruma ya Mungu ni kubwa sana. Neema hiyo ya Mungu ilifanya mapinduzi makubwa sana kwenye maisha ya watu na watakatifu mashuhuri sana tunaowafahamu. Kwa mfano, neema ya Mungu ilitenda kazi kwa Paulo. Neema hiyo iliyotenda kazi kwa Paulo inaweza kutenda kazi kwa huyo pia. Neema ya Mungu iliyotenda kazi kwa Mtakatifu Fransisko wa Asizi inaweza kutenda kazi kwa huyo pia. Neema ya Mungu iliyotenda kazi kwa Mtakatifu Agustino inaweza kutenda kazi kwa huyo pia. Lakini zaidi sana, neema hiyo iliyotenda kazi kwa hao watakatifu na hao watu mashuhuri inaweza kutenda kazi kwako pia, ikakufanya uone mazuri na si tu uone mabaya, ikakufanya uwe na huruma na si tu uwe wa kuhukumu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami katika video itakayofuata. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza ndo unatazama video hizi au unatazama channel hii ya Amka Ule, ninakuomba na kukushauri kama unaweza kusubscribe kwenye channel hii ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako moja kwa moja na tuweze kufuatana. Lakini pia ninakuomba sana kama unaweza kushare ujumbe huu Kwenye makundi mbalimbali, kwa marafiki, kwa watu mbalimbali, ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Mungu awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.